Nje ya vazi ulilonalo. Haleluya! Kama Mungu amekupa vazi la kuwa mwimbaji, imba katika roho na kweli. Kama Mungu amekupa vazi la kuhubiri kama mimi, hubiri katika roho na kweli. Mimi wakati ninaanza huduma, haleluya, ukimwona huyu unaweza ukasema mbona ni mchungaji ni kadogo hivyo. Mimi nimeanza huduma, acha kuwa mshirika, kushika maiki, kuongea madhabahuni mwaka 2014. Kama leo nina miaka 33, nimeanza kuwa mchungaji 2014, sijui nilikuwa na miaka ngapi. Ndugu zangu wakasema hautaweza, tumeona vijana wengi wamejaribu. Leo hata hao ndugu zangu hawaniiti kwa jina, wananiita mchungaji. Haleluya.
Amen.
Bora huyu ameanza kuwa mchungaji ni mkubwa, mimi nimekuwa mchungaji nikiwa na umri mdogo zaidi ya huyu, lakini mpaka leo ninaendelea. Leo nina familia ya kimwili, nina familia ya kiroho, nina maisha tu mazuri, sichezi kamari. Napataje maisha? Niko kwenye kusudi. Haleluya.
Amen.
Niko kwenye kusudi. Mungu amenipa vazi la kuwatumikia watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ninapotumika kwa uaminifu, Mungu ananibariki. Wakati siku moja tulikuwa pale nje tunatengeneza sofa, kitu kama hicho. No, tulikuwa tunafunga zile taa kule kwenye fence. Mama mmoja akaja kanisani. Akaniambia, wewe kijana, umri wako huu, hizi pesa za kulifanya hivi ili eneo, wakati kuna wachungaji ni wazee wana miaka hawawezi kufanya hivi, wewe unazitoa wapi? Ananihoji hapo nje hapo. Ananihoji, sio anasema nje, ananihoji. Nikamwambia pesa ni za Bwana. Ukimwamini Bwana atakupa chochote unachokitaka. Akasema wewe kijana ni Freemason na hapa kanisani kwako sitakaa niingie kusali. Haleluya.
Amen.
Yeye anaangalia umri na kinachofanyika anavilinganisha. Mungu ili akuinue hataki umri wako. Mungu ili akusaidie haangalii mrefu, mfupi, mweusi, mweupe. Anaangalia mahali ulipo, unachokifanya ndio Bwana alitaka ufanye, ndio Bwana alitaka uwe. Niliwahi kwenda kwenye mkutano mahali, nilipomaliza ibada, mama mmoja akanifuata, mama mtu mzima, akaniambia, wewe kijana, nimeona vijana wengi kama wewe. Swali alinitwanga swali zito. Akaniambia, wewe unawezaje na huu umri ulionao kumaintain uwepo wa Mungu ambao nimeuona kwako? Mtu mzima huyo anasema, nilichokiona kwako ibadani na umri wako, ninajiuliza inawezekanaje ukawa na Mungu wa aina hiyo, wa kiasi hicho kwa umri huu, ili hali nimeona vijana. Akasema mpaka vijana wangu mimi natamani wamtumikie Mungu, lakini hawawezi kusimama kama hivi ulivyo. Nikamwambia inawezekana hakuna mahali Mungu amewatoa, lakini siku wakitambua Mungu ni nani kwao, amewatoa wapi, watasimama kama mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakamvua vazi lake, wakamvalisha vazi lao, wakaanza kumtesa. Kuna watu leo wananisikiliza walikwisha kuhamishwa, ni kama maroboti anatembea, anatamani afanye hiki, hawezi. Ana maono ya kufanya hivi, haendi. Nini? Walimvua vazi lake, wakamvalisha vazi lao. Anaoa. Nyie mnasema hivi, huyu ana akili timamu? Huyu ni mwanamke.
Wa kuoa. Akili timamu anazo, amevalishwa vazi lao, kwa wanamvuta kama kondoo kwenda machinjioni. Haleluya! Yaani kuna vitu anafanya, nyie mkikaa mnasema hivi, amerogwa?
Amen.
Hajarogwa, amevulishwa vazi lake, amevalishwa vazi lao. Kwa wanamfanya vile wanataka, wanampeleka kule wanapenda. Kuna watu wakitaka ufilisike, unafilisika sasa hivi. Haleluya!
Amen.
Kuna watu wanakutumia wanavyotaka, wanakupeleka wanakopenda. Nataka tukashughulike miezi 6 hii, lazima tufanye vya kwetu, tuone utukufu wa Mungu.
Amen.
Tumechoka kuburuzwa, tumechoka kwenda wanavyotaka. Miezi 6 tunataka. Naongea na mtu, naongea na mtu.
Amen. Amina.
Jirani akisinzia, mwamshe, mwamshe, mwambie ndio mchawi jirani. Kwa maisha haya unalizika na nini? Shetani ni mjanja sana. Haleluya.
Amen.
Hapa kwenye kiti unaweza ukasinzia, ukienda nyumbani kitandani kwako, naongea na wewe sasa uliyesinzia, hauko salama. Shida ulizonazo, usingizi unautoa wapi? Kichwa kimejaa mafaili. Kuna faili la mume, kuna la watoto, kuna la mashamba, sijui la nini. Ulikodisha mashamba ya watu, mahindi yenyewe hayaeleweki, umeshakula hasara. Yaani ukilala ni kama mtu anasoma. Inakuja faili la mwanaume. Hivi huyu mwanaume kwa hali hii tutafika kweli? Tuta nini kweli? Linaisha. Shangazi yuko hospitali, yuko ICU. Hivi shangazi akifa itakuwaje? Maana hata nyumba hii nimejenga kwenye kiwanja chake, watoto wake si watalinyang'anya? Inapita hilo, inakuja la jirani. Ulikopa dume ukamwambia nikivuna nitakurudishia, mahindi yenyewe hayaeleweki, inapita kongo ni kongo asubuhi, ila hapa anakoroma. Nasema na wewe unayesinzia, haleluya, hauko salama.
Amen.
Usinichukie, lakini kwa shida hizi eh? Wewe unapataje usingizi tena umekaa haujalala? Wakati ukilala ukanyosha na miguu, hata ukifumba macho hakuna mkavu. Hapa umekaa tu. Nasema na wewe aliyekuvua vazi lako akakuvika vazi la mateso, leo tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 1 mwezi wa 12, na wewe ushuhudie.
Amen.
Kwani wanaoshuhudia wana nini? Mungu mbona ni huyu mmoja? Bwana Yesu ni huyu mmoja. Kwa nini wao? Kwa nini wewe? Wewe una kiwanda cha magonjwa. Kwa nini hujawahi kupona? Hujawahi kupona, waka unajaribu kupona. Yaani ukitembea wiki moja bila kusikia maumivu unasema Yesu ni Bwana, ila unajiandaa kumalizia ushuhuda kichomi. Kwani una nini? Mimi leo ninahubiri hapa, mara ya mwisho kulazwa sikumbuki ni mwaka gani, au inawezekana sijalazwa kabisa. Mara ya mwisho kuja kusalimia familia yangu hospitali ilikuwa lini? Sisemi hatuugui, lakini kwa neema ya huyu Bwana naye kutangazia wewe unayenisikiliza, unaweza ukaishi kama sisi. Siku moja niliwaambia watu, kama mnasema nchi hii ya Manyara eti ni nchi ya baridi, watu wanabanwa vifua, vichaa barabarani, hawana sweta kama lako, hawana shuka zito, hawalali kitandani, hawalali ndani, wako huko nje kwenye baridi. Ulishamkuta kichaa pale zahanati ana sindano ya limonia, aya, anafunikwa sweta na nani? Analala nyumba ipi yenye joto? Na si tukalale. Haya, walevi kabisa, hata hivi ninavyoongea bado wako kule chini wanataabika taabika. Unashangaa nyumbani kwake anaingia asubuhi baridi yote.
Pombe ni dawa ya limonia, si tungekunywa na sisi mara moja tu, eh? Shetani hahangaikagi na aliyekwisha kumalizana naye. Haleluya, Wao wana shida zao zingine, atajikojolea huko, atajitapikia, ila huwezi mkuta na sindano ya limonia.
Amen.
Wewe ambaye sasa hivi una masweta matatu, una nyumbani kwako, unalala mapema, unashuka zito, asubuhi limonia, sindano 5. Yeye anadunda tu, akilewa mara avue shati, anapita hapa anatukana watu wote. Haleluya! Anasikia joto, amevua na shati. Vijana waona humu barabarani, hawajulikani wanakolala, hawana masweta mazito kama wewe, hawana mablanketi mazito, lakini utamuona mtaani tu, hakuna siku kifua kimebana. Kwa nini usitoke kwenye huo usingizi na wewe? Hakuna cha limonia. Wamekuvua vazi lako, wamekuvalisha vazi la limonia. Leo livue kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Leo livue kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kinachokuua ulichokizoea. Hakuna kitu kigeni kitakumaliza. Ulichokizoea unakiona cha kawaida, na mwezi wa 7 kitakupiga, na mwezi wa 8 hivyo hivyo. Leo nataka utangaze hilo vazi la magonjwa. Unataja ugonjwa gani? Inatosha kutumia vidonge. Maandiko anasema magonjwa ni mali ya nani? Wewe ni Misri. Wewe ni Misri. Magonjwa ni mali ya Wamisri. Wewe ni Misri. Hebu nisomee Luka 15:22 tuingie maombi. Natamani ukasirike jamani. Natamani uone hayo mambo, inatosha. Tatizo sio pesa. Tatizo sio mume. Tatizo ni vazi. Vazi lako ulilovalishwa na mateso. Mzazi atakutesa, nani atakutesa? Nani? Ukishavalishwa hilo vazi, kila mtu anakuona sawa na ulivyovalishwa. Wewe unaona unajitahidi, unafanya vitu vizuri, vazi utaliishi. Yesu hawakuweza kumtesa, kwanza walimvua vazi lake. Haleluya.
Amen.
Yesu hawakuweza kumtesa, kwanza wakavua vazi lake. Ukishabadilishiwa vazi, maisha yako ni magumu. Hata ungeombaje, hata ungefungaje. Kuna mtu hata ukimpa milioni 10 sasa hivi, baada ya mwezi hana tabia namna alichofanya. Kuna mtu akipata 10,000 baada ya mwezi ana laki. Mikono ni miwili, pua ina matoo mawili, macho ni mawili, miguu ni hii. Anapoendaga huyu mwenye miguu miwili anafanikiwa, na wewe nenda hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kulima ni kufanikiwa, na wewe lima.
Amina.
Mwenzio akilima kila mwaka anafanya jambo, mwaka huu trekta, mwaka huu nyumba. Wewe hauwezi hata baisikeli ya 120,000. Ila pesa ya nauli ya kwenda mnadani, hata kama una cha kufanya unayo. Wewe sio maskini. Kuna vazi mpaka ulivue. Haleluya.
Amen.
Hivi unajua kuna mtu mnada ukifika, hata kama hana cha kufanya mnadani, anaenda. Baada ya hapo mwambie nisaidie basi 1,000. Anakuambia unaiomba maiti damu. Na akifika mnadani anachoma nyama anakula. Akirudi nyumbani anapika ugali na pui. Yaani nguvu ya kula nyama nje na nyumbani kwake anayo. Hapa nyumbani kuna vazi la umaskini. Hivi ulishawahi kuona mtu anamiliki ng'ombe zaidi ya 10? Suruali yake viraka vinaulizana, wewe wa lini? Ana koti moja kama la mchungaji Yusufu jeusi lile. Halijawahi kujua maji. Maana likifuliwa na hii baridi yetu atafanyaje? Alafu kila asubuhi anatoa ng'ombe. Hivi unajua